Pamoja na timu sisi mashabiki.
Tunaona Simba na Yanga katika mzunguko wa raundi ya kwanza alidaka Aishi Manula ambaye aliruhusu mabao 5-1, lakini leo amedaka Ayubu Lakred. Unawatofautisha vipi kati ya Manula na Ayubu, ni nani bora zaidi?
Yaani ule mchezo sisi kwanza ambao tulicheza ule, kwanza ile Simba ile ilikuwa bora zaidi. Ile Simba ambayo tumefungwa 5 ndio ilikuwa bora pengine hata kuliko hii.
Sio kabidhi ubingwa bwana.
Issue ya kwanza, Simba hakuwaheshimu wapinzani. Tuliamini kabisa, tulikuja na matokeo, tuliamini kabisa tutashinda. Lakini vita huwezi ukashinda bila kupigana. Kwenye kupigana Simba tukaruhusu kidogo ndio tukaweza kuruhusu magoli ya haraka haraka na ni mengi zaidi. Nadhani umeona mchezo wa leo, pengine bila penalty, pengine zile kama ambazo tumezitengeneza zingeweza kuingia, tungeweza kushinda magoli mengi. Na nadhani na leo Simba tulistahili kushinda, bahati tu haikuwa upande wetu, na sio pia kwamba hatutaki haya matokeo yanatuumiza sana sisi kwa upande wetu kama Simba. Mwaka huu hatuna kitu chochote ambacho tunaweza kujivunia. Pengine tungemfunga mtani tungekuwa hata tuna maneno, lakini sasa hivi hatuna namna ya kuweza kumwambia mtani kitu chochote, maana ametufunga mpaka midomo.
Mpaka sasa hivi wananchi ndio wanaongoza ligi wakiwa na pointi zao 58, nafasi ya pili wakifuatia Azam Sports Club wakiwa na pointi zao 50, lakini nafasi ya tatu ndio hapo Simba ambao wana pointi 46. Unadhani Simba kwa mwendo huu anaweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC?
Na kwenye mbio za ubingwa nisiwe mnafiki, mimi ni shabiki ambaye ni mkweli sana. Kwenye mbio za ubingwa mimi najitoa, ila kwenye nafasi ya pili nadhani tupambanie nafasi ya pili ili kusudi kujiwekaweka vizuri mwakani tupate walau uwakilishi wa klabu bingwa. Lakini kwenye swala la ubingwa mimi kwa upande wangu nimepoteza matumaini. Simba tu wapambane, wasogeze alama zile ili kusudi waweze kumpita Azam, wahakikishe namba 2 inakuwa ni ya kwao, ili kusudi mwakani twende kwenye kuwakilisha mashindano ya kimataifa.
Simba kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika ameondolewa na Al Ahly, lakini pia kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup ameondolewa na Mashujaa FC, lakini pia kwenye upande wa kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League unasema kwamba huna uhakika kama mtaweza kutoa ubingwa huu. Unajisikiaje wewe kama shabiki wa Young Simba kuondolewa katika sehemu zote tatu, unajisikiaje?
Na mimi kwanza nimeumia sana, nimeumia mno mno kuangalia hadhi na thamani ya Simba. Pia Simba sasa hivi hata timu ndogo haziogopi sasa hivi Simba. Simba sasa hivi kutokana na vile performance yake, kila timu inaona hii ni timu ya kawaida ambayo anaweza akapata alama 3 kama sio 3-1. Simba tumepoteza ile thamani, tumepoteza watoto wadogo kutuogopa. Kila timu ambayo inakuja kucheza na Simba sasa hivi inaamini kabisa Simba ni timu ya kawaida, inaweza kumfunga wakati wowote. Kwa hiyo mimi nadhani mwaka huu ni mwaka mbaya, tunaweza tukasema ni mwaka wa shetani. Mwakani tutarudi tukiwa imara zaidi. Lazima tupange jeshi letu ambalo ni imara. Mwakani tutarejea tukiwa na nguvu na kwenda kuipambania Simba yetu. Matokeo ya kuumiza hutokea, hata sehemu ya maisha pia vitu hivyo hutokea. Kuna wakati ambao unakuwa ni wakati mzuri na wakati mbaya. Tunaupokea wakati mbaya, tunaendelea kuishi nao japokuwa tunaumia sana, maana Simba tunaipenda sana na ndio klabu. Unaweza kubadilisha vitu vingi. Mimi siwezi kubadilisha klabu ya moyo wangu, maana ndio klabu ambayo nimeipenda. Siwezi kuwa na timu 5 ambazo naweza nikashabikia. Timu moja hii Simba hata ikishuka daraja, mimi kama William Simba naendelea kuisupport Simba yangu.
Simba unaonekana kufanya vibaya hasa katika msimu huu. Unadhani kosa lipo kwa wachezaji au lipo kwa uongozi wa Simba?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kosa ni kwa viongozi, kwa sababu aina ya wachezaji ambao viongozi wameweza kutusajilia ni wachezaji ambao naweza nikasema ni wa kawaida. Kitu ambacho Yanga anakifanya sasa hivi kaka, sio uchawi, ni uwekezaji ndio unaolipa. Kwa mimi kwa Simba nalaumu viongozi kwa sababu wametuletea wachezaji wa kawaida, wachezaji wa bei rahisi. Siku zote hata kwenye biashara ukiwekeza 200,000 basi tegemea kupata 250,000. Ukiwekeza bilioni 60 tegemea kupata bilioni 60 zingine. Uwekezaji ndio kitu ambacho nakifanya. Kwa mimi nawalaumu uongozi kutetea wachezaji ambao wa kawaida ambao wanakuja Simba kujitafuta kiwango, sio wanakuja Simba kuleta ile high performance. Unaona kabisa, naweza nikatolea mfano kwa waliotufunga Yanga, wamemchukua Aziz Ki, profile yake ilikuwa inasoma pale ASEC Mimosas, Kwasi Atola ya wao profile yake inasoma, Jobe na Fredi Maiko, Babacar Sarr. Tumekuja kuwajua Simba, wana maana kiwango chao, wanakuja wajitafute, wakae sawa ndio waweze kuonesha kiwango. Simba sio ya kuleta wachezaji wa majaribio, Simba sio kuleta watu ambao hawana high profile waje Simba ndipo wastuke. Kwa hiyo mimi lawama zote, mzigo wote wa lawama nawapa viongozi kutusajilia wachezaji wa kawaida. Naam.
Kuna kipi cha kuambia viongozi wa Simba, maana mpaka Simba wanakusikiliza, ni kipi ambacho ungependa kuwashauri wakifanya?
Kwa mwaka huu mimi nadhani ushauri wangu sina, ila kwa mwakani nadhani haya yote ambayo tunapitia wameyaona. Kwa hiyo mwakani lazima tusajilie masajili yale ambao ni sahihi. Ndio maana sisi hapa hatutaacha kuwatukana, hatutaacha kuambia ukweli. Kama ni swala, kama tutakuwa tunawaambia ukweli wapeleke Central, watupeleke Central, basi naomba kile kituo cha Central kitanuliwe ili kusudi wana Simba twende wengi. Sisi hatutaacha kuambia viongozi ukweli, watusajilie wachezaji wenye high profile. Sisi mashabiki tunaumia, sisi washabiki tunataka timu iwe na matokeo mazuri, timu ishinde.
Angewaambia hivi inavyoenda sio klabu ya Simba. Umekosa usajili msimu wa kwanza, umekosa usajili msimu wa pili, msimu wa tatu, bado wewe kiongozi unaendelea kuwepo.
Yaani wanafunzi darasani kila mwaka wewe unafelisha, alafu mwalimu mkuu bado anaendelea kwa headmaster kwenye ile shule. Unajisifia mimi headmaster na inaingia akilini. Uongozi wetu sisi ndo mbovu, ndo sosi ya kufanya vibaya kwa Simba Sports Club. Huko kote kwa sababu hao wachezaji hamna kiongozi anayewaambia bwana piganieni jezi ya Simba. Fungueni tuone mmefungwa, mmetoka ile jasho la mwisho. Lakini hamna, wachezaji wanafungwa, wachezaji wanacheza mpira kama hawataki. Dakika 15 mchezaji anakosa goli, umeona? Anakosa goli hataki kujutia nafsi. Bwana, washabiki wa Simba mechi ya dabi wanajaa. Yaani inakuwa 50-50. Na sisi Simba tunazidi ujue. Lakini angalia leo wachezaji wanashindwa kujiuliza. Alafu wachezaji wenyewe sio wadogo, washacheza dabi nyingi. Hebu tuipambanie hii Simba. Wanajua Simba ina matatizo. Lakini kwa nini wasipambanie ili sisi mashabiki kidogo tupate furaha? Yeye hatuna furaha kutokana na uongozi wa wachezaji wanaosajili. Sio, umeelewa? Unajua Bweda alikuwa sio mchezaji wa kawaida sana. Lakini kwa nini? Nguvu ya washabiki wa Yanga, kiangalia wale watu ambao wako jukwani, watu wanao ni Yanga, umeona?
Omba GB64 aachiwe.
GB 64 sema kwa kazi ya government mimi siwezi kuingilia.
Tunaomba aachiwe.
Kwa sababu mimi sio mtu wa serikali.
Sawa, yani sisi tunaomba tu.
Umeona? Lakini kama binadamu manake kutoa maoni kwa nchi ya demokrasia ni kawaida kwa wanadamu.
Tuna haki ya kuomba. Kama liteleza sawa, yeye ni binadamu.
Nchi yetu ya demokrasia, unatoa maoni lakini usivunje katiba ya Jamhuri ya Muungano, usimtusi mtu, usifanye nini.
Kama liteleza
Umeona?
tunaomba aachiwe GB64.
Lakini kiukweli uongozi ulio madarakani, sisi washabiki wa Simba tunaumia kwa sababu yao.
Bwana, mimi nikushukuru sana na pole sana.
Nashukuru pamoja sana. Pamoja sana.
Jomba, unataka ukate kiu nini?
Yani nakwambia ni Mungu ni mwema.
Au unaweza
Tunacho kuongea. Sawa. Timu yetu inacheza kila mechi. Na timu kila mechi unaona kabisa timu inacheza chini ya kiwango. Umeshanielewa? Rotation hatuione kwenye mechi. Mechi tumecheza na Mashujaa kwa mfano, sawa. Timu imecheza professional 9 ndugu yangu wamecheza kwenye ile mechi. Katika professional 12 ambao wako Simba hawakucheza wachezaji watatu tu, ambaye ni Ayubu hakucheza. Hakucheza Miquissone pamoja na Inonga ndio hakucheza. Lakini walibaki wachezaji 9 wote walicheza kwenye mechi ya Mashujaa na timu haikupata matokeo. Mechi iliyofuata tena ya IF pale Singida wakalazimisha kikosi kile kile wote, yani karibia asilimia 90 wakacheza tena wale wale tena. Sawa. Kwa kweli mimi nashindwa kuelewa. Sawa, uongozi umeleta wachezaji akina Chasambi wapo, sio kina Karabaka watacheza lini? Mimi na imani mechi ya leo hii Chasambi kama yuko upande wa Yanga leo ingecheza angekidimua. Angekiwasha kabisa yani. Kwa sababu ile yupo Simba. Na yupo Simba mpaka sasa hivi tunashangaa naamini wa professional ambao hawatupi matokeo. Leo hii Hussein Kazi kacheza, kafanya makosa sawa, kosa moja. Na mwenyewe amelilia kosa lake alilofanya. Ila kazi aliyoifanya kila mtu amesema yes, dogo anakosa nafasi tu kila mechi. Tunaangalia nyingi sio angalia sio Edin Barua yupo, wachezaji kibao, yani kuna sisi tuna wachezaji loko ambao kuliko timu yoyote, yani hizi hawa majanti waliokuwepo sio Simba sio Azam.
Aaminiwe.
Ukiangalia wachezaji ambao mmoja mmoja. Yule Chasambi timu yake iko nafasi ya mwisho, yeye anaongoza magoli. Kwa maana na kitu, je, hiyo timu kimpeleka Onana atafanya vizuri kama yeye aliyofanya Chasambi? Mpeleke Miquissone atafanya vizuri kama yeye? Kwa nini Simba apate nafasi? Haya, kila mechi wameingia wachezaji wengine wapya, wakina Jobe, akina Jobe, wakina Fred. Kila mechi kwenye benchi wapo, plani ya mechi. Unajua plani ya kwanza ya kucheza kwenye mechi ni kuwepo kwenye mchezo. Usipoanza first 11 ni kuwepo sababu. Wachezaji kila mechi wapo. Sasa rafiki yangu kama Jobe, si bora angekuwa hata Mohamed Musa kwenye benchi. Unajua kama unafungwa huyu mtu ana kiwango kidogo. Changamoto wachezaji wa Simba wapewe nafasi. Sasa hivi sisi tunaombi aidha kwa viongozi au si benchi ya ufundi au nani, hizi mechi zilizobaki, wachezaji ambao hawapewi nafasi wacheze ni mara 10, kwa sababu mechi ya kwanza tumecheza hapa gongo 5. Sawa. Wachezaji wote first 11 yote iliyopo naiamini ipo. Kwa sababu mechi ya Namungo iliyofuata mechi ya pili. Hapo baada ya mechi ya gongo 5 mechi iliyofuata na Namungo uwanja Uhuru. Kikosi kicheza kile kile, wale wachezaji wawili tu. Aishi Manula ndio kucheza na Kibu Dennis ambaye Kibu aliumia mechi ya dabi. Akacheza Onana. Lakini waliocheza wale mechi tumetoa sare. Ushaelewa? Mechi iliyofuata tena baada ya hapo ni za wale wale. Tunacheza hivi, kocha ana shida, si kocha si uongozi hauoni, una shida gani? Au kwa sababu wale wengine wanajua lugha ambazo na makocha hatujui. Kama sababu ni hiyo tuambie. Safu ya mbele Mtanzania anacheza ni Kibu tu. Sisi tunaumia. Chasambi ni hazina ya taifa. Ili bado ni hazina ya taifa. Tuna imani kwa nafasi wale timu ya taifa kesho wanaitwa. Kebeti Mzize leo hii amecheza wala kacheza vizuri kwa sababu anaaminiwa. Wamwamini Chasambi kila mechi aliyoingia hamna mechi ambayo amecheza vibaya. Yaani tunasema kabisa wanaua vipaji vya wachezaji.
Bwana, wewe umefika. Basi tukushukuru sana.
Haina shida. Nashukuru Mungu.
Bwana, ulikuwa ni wakati mzuri kabisa.